Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Tupo na Kalima Story, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Jana bana, good news ni kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, msanii wao anaendelea kuweka rekodi tofauti tofauti duniani, Tanzania sio duniani jamani, sorry, kwa sababu duniani kule kuna shaga vunja marekodi na Diamond hawezi kuziweka. Tanzania, kwenye muziki wa Tanzania Diamond anaendelea kuweka rekodi zake na hakuna mtu mwingine ambaye anazifikia hizo rekodi. Kwa mfano sasa hivi Diamond ndio msanii kwa Tanzania ana views wengi, ndio msanii ana subscribers wengi, ndio msanii ana followers wengi, ndio msanii ambaye kwa Tanzania ana namba kubwa kuliko wasanii wote. Jana ngoma yake ya hiyo ambayo iliweza kutoka jana ilikuwa muda saa 4, na alikuwa ameshatoa alert toka juzi usiku kwamba ngoma itatoka saa 4, na of course itoka ngoma ikapokelewa kwa ukubwa sana. Ndani ya dakika 38 ilikuwa imeshafikisha watu 100,000. Unaona kwamba ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana, kwa sababu ile ngoma yake ambayo ilikuwa inashikilia rekodi ilikuwa ni wa yenyewe ilifikisha watu 100,000, views 100,000 ndani ya dakika 44. Baadaye Harmonize alikuja akafikisha ngoma yake ambayo ya Attitude ilifikisha 100,000 na dakika 55, lakini hii hapa Diamond imefikisha 100,000 na dakika 38. Kwa unaona yeye mwenyewe kajivunja rekodi ya wa. Ile rekodi ya wa hakuna ambaye ameshaivunja, ila yeye mwenyewe Diamond anakuja kuijivunjia tena rekodi yeye mwenyewe. Kaweka rekodi na kuja kuivunja yeye mwenyewe. Sasa Kalima Story baada ya kuona spidi hiyo na ngoma kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13, akaja na kesi akasema kwamba wananunua maroboti, na kama hamnunui maroboti, endapo hiyo ngoma leo isipofikisha views milioni 2, basi tunajua kwamba jana mlinunua roboti. Kwa sasa hivi ni number 1 trending for music. Baba hapo naona Kalima Story akaja akasema kwamba Baba Levo angekuwa ni Harmonize kafikisha 1 million ndani ya masaa 13, mngeongea sana. Oh, amenunua views, oh, amenunua views, mara oh, hana uwezo huo, muona kamata ilibuma haikutembea. Mna bahati na Alikiba angeachia wimbo, mngepotea na roboti lenu. Baba Levo akaja kumjibu na kusema kwamba ware twaruka krrrr, ware twaruka purr, mambo ni mazito sana, utanyoka mwaka huu. Baadaye Kalima Story akaendelea kuongeza na kusema kwamba Baba Levo anasemaje, hii mmetupiga, isipofika 2 milioni leo roboti lenu linahusika. Isipofikisha 2 milioni leo roboti lenu linahusika. Baada ya kusema hivyo naona comment za watu ni nyingi. Wakaja kusema kwamba Baba Levo, sisi acha tunyamanze tuwanyoshe hao kina Kalima Story, wanajifanya waongeaji wakati hawajui chochote. Nasema kwamba huyu comment zinaongezeka, anakuwa trending namba 1 pia. Muziki ni promotion, jamaa anajua anachokifanya, ana promote alafu ngoma inatembea. Harmonize yeye aliweza kununua marobot, views akaongezeka, comment zikaganda, likes zikaganda, lakini pia trending hakupanda juu, akabaki amestack pale pale. Wanasema kwamba Harmonize ana boost, halafu baada ya muda wanashuka ama wanasimama kabisa. Nenda kaangalie Attitude, imesimama kama nguzo ya umeme ambayo bila mafuriko haiyumbi wala kuanguka. Wanasema kwamba dawa ikuingie Kalima Story vizuri. Angalia Simba yupo trending namba 1, lakini wewe angekuwa ni Harmonize angekuwa ameganda pale pale. Wanasema kwamba number 1 trending na so anakuwa na asilimia milioni kwa siku moja, alafu yuko trending namba 7 na au 8. Nasema kweli unatufuatilia WCB hadi la, yani japo kashaenda YouTube na akaposti kushangilia kimya kimya, na nyie endeleeni kufurahia Kalima Story. Unatupenda sana Wasafi, kila muda unatoa updates za msanii wetu. Unasema kwamba Diamond ni mnunua views kitambo mno, ndo mwalimu wa kununua views, alimfundisha mpaka na Harmonize. Unasema kwamba huku vitu vya kawaida sana, kaangalia historia ya mwamba vizuri, likes zinalingana na views na pia number on trending yupo namba 1. Harmonize yeye alikuwa apandi yuko namba 7 afu views la milioni 3. Wapi na wapi hiyo kitu? Unasema kwamba lakini kali hii huoni ni namba 1 na trending, ya number 1 on trending. Yule mwingine alikuwa na akafikisha views milioni 5 lakini alikuwa namba 7. Unasema kwamba video ni kali sana. Unasema kwamba alafu huyu views ya ishakuwa kawaida kabisa, kupata views milioni 1 ni kawaida sana kwake. Inaonekana mdogo sana kwa kina Davido, Burna Boy na Wizkid. Unasema kwamba no one trending, number 1 trending likes zinatosha.
Comment za kutosha, ndio maana sisi tunasema hatuna mpango wa kununua views, tunajua promotion, ndio maana ngoma yetu inafika huko tunakotaka ifike. Mwingine anasema kwamba huo ndo ukubwa wa msanii, no fake kama Konde Gang, wananunua views. Wanasema kwamba si wanataka wa trend peke yao, sijui wanadhani mziki ni wao peke yao, alafu Baba Levo ndo mwongeaji, utadhani yeye ndio ana trend, kumbe zero, chawa mkubwa. Unasema kwamba mwambie Harmonize atoe nyimbo ya Corona. Unasema kwamba on point sasa, on point sana. Tatizo Wasafi wanaumia sana wakipitwa na Konde Boy, povu linakuwa ni kubwa sana. Unasema kwamba asante kwa promo Kalima Story, sisi tupo namba 1, tumetulia pale. Anasema Harmonize unakuta ana views milioni 4 halafu ana trend namba 15, anashindwa kumtoa hata Zuchu. Wewe si unamwamini dada wa taifa? Haya, anasema kwamba unajua tungekuwa tunafahamu kutofautisha utamu uliopo kwenye chungwa na chenza tusingebishana hata siku moja. Anasema Kalima Story, hao wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Mbona audio haikukwea pipa hivyo? Kaona kesho Alikiba anatoa nyimbo, akaona ajihami kwa kujitekenya, katoa nyimbo ngapi hapa nyuma? Hata ndani ya masaa 24 hiyo 1K 1 million ilikuwa haifiki. Leo amejitia si ni nini? Wewe mwingine anasema kwamba asante sana robot namba 10. Anasema kwamba wewe Kalima Story, hebu angalia subscribers sio walalama tu, kisa ushabiki wa kipuzi ambao una maana. Unasema kwamba ila sisi tunafika namba 1 on trending, sijui nyie huwa mnafeli wapi? Mboost na akili jamani. Anasema kwamba tatizo Harmonize anakuaga na 200,000 one day, alafu trending haipandi. Mwisho wa siku utashangaa na milioni 3 alafu trending haipandi. Unasema kwamba huyo Makonde hana uwezo, watu wanajua, akitaka kujua jamani, akitaka kujua sijua nini nini, watu wanaandika vitu vya ovyo sana. Huyo anasema kwamba uwege unafanya research kwanza kabla ya kuja kuandika. Anasema Kalima Story, trendings, likes na comment zinasoma, kwa hiyo na no robot, ukitumia robot huwezi fika trending namba 1. Hapo ndio ujue Diamond Platnumz kawazidi ufundi. Alafu kwa nini uteseke kwa watoto wenzio dada zawa kwako, acha kumia na Diamond. Diamond ni habari nyingine, muache kama alivyo. Wanasema kwamba ukiona views wanakuchanganya, ona likes zilivyo zinavyotembea. Wanasema kwamba zile zilikuwa ni vitangulizi, nao ndo ameanza kazi. Huyo ndo Simba mtanyoka. Unaona maoni gani? Wewe comment yako sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.